Ikabidi sasa pale nikatoka kwa bibi tena pale. Nikaenda kama kijiji cha mbele kidogo kwa mguu. Nikaenda mpaka kule kuna mganga mmoja hivi. Siwezi nikamtaja jina. Nikaenda kwa yule mganga, ile yani naingia kwenye kilinge tu kuna shuka. Nafunua shuka lake naingia tu. Yule mganga kanitupia macho yani ile ishara kuonesha ile mtu anakuona. Na mimi pale nikabidi nipate mshangao na mimi nikamtupia macho, ikabidi tuangaliane. Sasa mimi kifikira zangu najiulizia, huyu mganga mbona ananitazama sana hapa mlangoni? Ananiona au kashangaa ili shuka nililolifungua? Labda yeye ndo alichokuwa anakishangaa. Mganga ananikazia macho na mimi namkazia macho. Ikabidi nimuongeleshe. Kumuongelesha pale bwana mganga sasa hizi. Mganga naye kaitikia bwana. Umeona?
Akaitika.
Akaitika. Sasa mimi mwenyewe pale ndo nilipopata mshangao, yani kote nilipozunguka kote, yani ndo mtu wa kwanza kuniona yule mganga. Ndo mtu wa kwanza kuniona. Kabisa pale nikamuelezea elezea alokuwa alotokea alifanyaje, nikaelezea elezea. Yule mganga sasa akaniambia, msa mwanangu, cha kukusaidia hii dawa ipo. Na hii dawa kuna mtu kakuchezea au mchezo hapo hapo kwenye biashara hizi. Yani pale kwenye biashara pale sokoni kuna mtu kanichezea, yani kanitumia jini, yani inaitwa jini kivuli. Yani jini kivuli yani yule kakamata taswira yangu ya umbo, ila kivuli changu kipo.
Jini kivuli.
Kivuli ukitembea juani si kivuli unakiona, kile kivuli kipo. Lakini taswira yangu mimi kuonekana mtu binadamu natembea ile ndio ikawa imefungwa yani. Umeona? Kwa sababu ya mambo haya biashara haya. Sasa yule mganga akaniambia mimi hiyo dawa ya kukusaidia ipo. Ila sema sasa tatizo ujue nini? Wewe si umeelezea familia yako ina shida sana na matatizo sana, mnaishi hali ngumu sana. Yule mganga akaniambia mdogo wangu, hilo dili. Yule mganga sasa yule akaniambia lile hilo dili mdogo wangu. Yaani hapo ukiwa mjanja maisha yako mbona unayapatia. Wewe hapo unaweza kaingia sehemu yoyote hapo ulipo, hakuna mtu anayekuona, labda mtu mwenye uwezo kama mimi ndo akapata kukuona. Kwa binadamu wa kawaida hivi hawezi kukuona. Kaambia dili kivipi mganga, mbona sijakuelewa? Mganga akaniambia unaweza kaingia dukani saa hizi hapo ukachukua hela ukahifadhi ndani kwako na asikuone mtu. Ukachukua hela sehemu zingine ukachukua ukaweka ndani na mtu asikuone hapo. Unaweza katembea hata na mwanamke chumbani kwake, labda kafungua mlango kaacha wazi, umeingia usiku kalala ukafanya naye mapenzi na asijue. Yani mtu anaweza kujua kama jini, yani kafanya, yani mtu anaona kama yupo kwenye ndoto yani, kumbe mtu unafanya naye mapenzi. Nikamwambia mganga kweli kweli, mimi sijamwamini yule mganga. Katoka pale kaenda kwa bibi kwanza, nikajifikiria pale pale kwa bibi pale kulikuwa kuna kidada fulani hivi pale. So unajua sisi vijana mambo mademu mademu hawa. Nilimtamani nini yule demu, masuala ya kijijini kijijini huko. Yule demu nini kaingia zake ndani. So unajua nyumba za kijijini mtu anaweka yani mlango anaweka tu manini makuti ya mnazi amesukwa sukwa, anaegesha kaingia analala, alikuwa anaishi geto la peke yake yule demu. Mimi siku nikasema ngoja nijaribu kwa mganga kwa yule demu, kama kitokea kitu chochote nikimbie. Ngoja nijaribu kama kweli. Kaingia kwa yule demu mwanangu, chukua nakifanya chezea chezea maziwa nini, namshikashika sehemu zake za siri, naona haelewi chochote, yani kama yupo kwenye ndoto. Nikasema hili kweli dili. Ila sikumfanya kitu chochote, ila nilikuwa nimemshikashika tu maumbile yake. Nikaondoka pale, nikatoka. Nikarudi kwa bibi pale, nikalala nje, nikuta mlango amefunga. Nikalala nje. Nikalala asubuhi hapa, nikasema hapa asubuhi niende zangu Dar kama alivyosema mganga hapo. Nikapanda zangu daladala mpaka hapo Gairo pale, nikasubiria basi pale tukapanda. Sasa kama ile basi nayo karibia maeneo ya Chalinze Chalinze, nikapata hitilafu, nikapata ajali. Umeona sasa katika kupata ajali mimi mwenyewe mmoja wapo nilikuwepo. Sasa katika abiria mule wote mule walikuwepo mule, wengine wameumia, sasa wale zangu wanaonekana. Sasa mimi kama Mungu tu alinisaidia kwa wakati ule sikupata mshtuko wowote. Nikajua nipo fresh nini. Ila ajali ni ajali ujue. Ajali unaweza kupata ajali hata mshtuko wa mwili unaweza kuupata, umeona? Mimi nikajichukulia mzima, nikawaacha pale watu wengine wameumia nini. Mimi nikatembea kwa mguu, afu watu nilikuwa na njaa sana.
Kwa hiyo uliumia kidogo.
Yaani kwa muda ule pale nilikuwa sijasikia maumivu yoyote. Ila kwa baadaye huko nikawa nasikia sikia maeneo ya mwili wangu kama kuumauma tu, lakini tatizo sio kubwa sana, ni kidogo tu, maumivu ya kawaida. Nikajisikia njaa, nikasema hapa mimi cha kufanya hapa, ngoja niingie vijijini mu nipate mazingira ya kula. Njaa inaniuma toka jana usiku nilipoenda kule demu ule, nilikuwa sijapata chochote yani kuingiza kinywani. Kabidi nikapita kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, ndani ndani. Sasa baadaye nifuate barabara nije Dar, nikaingia kijijini kidogo. Sasa kwenda kama Mungu yani, nikakuta kama mida ya mishale saa 4 hivi pale. Nimekuta watu pale wapo kwenye tanuri la mkaa ili wanapaka Mkaa nini, wanashona shona kwenye viroba vya mkaa, wana gari yao kenta, wengine wanapika pika ugali. Nikasema hapa ngoja nisubiri huu ugali nile. Na dagaa masela hao, dagaa wamechemsha tu, yani wana vichwa kabisa, ni dagaa wale. Wametia chumvi, sio bila kuunga. Dagaa wachungwa. Yaani wamechemsha tu, wametia tia chumvi hivyo. Nikasema mimi sijazoea kula kile, nakula hiki chakula cha masela hawa. Nikakaa zangu pale, hawanioni wale ndio biashara zao, hawanioni wala nini. Wamefunga funga, wamepakia, wameweka ugali chini pale na wale dagaa, tukala. Sasa katika kula leo wanagaaga pale, wanataka kuondoka nini, na mimi nikapanda kwenye gari nyuma kule, nao na masela wengine wako nyuma wamekaa pale. Sasa tumekaa napiga piga zao story, wanapiga piga zao story, mimi safari naenda tu. Safari inaenda tu. Wanapiga piga piga story. Tumekuja hadi kuna maeneo moja kama hujafika Ubungo kabisa kule. Kuna sehemu sio wanapahitaje pale. Wakasimama. Mimi nikashuka. Sasa katika kushuka niendelee na safari zangu sasa. Sasa mimi nikajifikiria niende nyumbani nini kule kwa mama anaponitafuta. Sasa nikajifikiria hata nikienda nyumbani kule mimi sina msaada wowote. Nikasema kuna sehemu moja hivi niko biashara zangu nilikuwa naendaga siku moja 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 maeneo ya Gongo la Mboto huko. Nikasema ngoja niende maeneo ya Gongo la Mboto kule kidogo, masuala ya waganga waganga kidogo kule yapo yapo, imani nikapata labda msaada kule, yule mganga yule mzushi, labda pale naweza kupata msaada.
Yule mganga ambaye ulikuwa umeondoka kule ni Morogoro sijui. Mlikuwa mmekubaliana kwamba wewe kafanya hivyo afu ukishamaliza mimi nitakuja nitakufanya urudi katika hali ya kawaida.
Yule mganga aliniambia tiba anayo, yani nikienda kufanya hivyo nikipata, yani nikishaona mimi hizi hela zinanikizi kwenye mahitaji yangu, nirudi kwake yeye anitibie. Uwezo alikuwa nao, aliniambia niwe nenda kapambane, unachoona kiasi hiki kinakusaidia na mimi uniletee kiasi kadhaa unisaidie, unikusaidie. Nikamwambia sawa, tulikubaliana yule mganga. Sasa mimi kufika huku sasa kabidi nikaona yule mganga kama mzushi sasa. Kaona kama vile anataka nimtafutie yeye, afu nimpelekee pale, afu kamusha ananiambie oh bwana mimi tiba siiwezi nini, nikaona kama uongo sasa kwake yeye. Nikafika pale maeneo ya Gongo la Mboto pale, nikaanza kufuatilia fuatilia waganga nini. Lakini kuna mfikiria yule mganga wa kwanza yule. Sasa unajua mtu ukitaka msaada, sasa nikanamfikiria yule aliniambia kwamba nikifanya kitu fulani anaweza kanisaidia. Nikasema hapa cha kufanya hapa, ngoja nibane naye yule yule. Yule yule mganga wa Morogoro yule. Yule atanisaidia. Waganga wa mjini hawa wengi wanakuwa waongo waongo hawa. Sasa pale maeneo ya Gongo la Mboto pale nikaingia kwanza, kuna jamaa mmoja anauza matunda ndizi ndizi hizi. Alikuwa hela anaweka kwenye kikopo hivi, kama vikopo vya losheni hivi. Nikafika pale nikafungua, nikaangalia kuna kitu kama cha 17,000 na vichenji chenji. Nikaingia roho ya huruma ni kwa sababu yule mfanyabiashara kama mimi tu yule. Nikaacha ile hela ile. Yeye mwenyewe kuniona hajaniona wala nini. Kamrudishia hela yake. Nikasema sasa hapa cha kufanya hapa, muda unazidi kwenda, wewe mishale saa 10 hiyo. Nikasema hapa cha kufanya hapa, kwa nitafute sehemu ya kulala kwanza. Nikaelekea maeneo ya Sheli. Mida kama pale kidogo pale kuna ulinzi, mlinzi sasa anakuwepo. Nikakaa kaa mida ile Sheli ilifungwa mida saa 6. Mimi nimelala pale kwa pembeni pale. Nikalala, asubuhi sasa nimeamka. Najifikiria sana masuala aliyoniambia mganga sasa. Sasa mimi kwa akili yangu nikajua maeneo ya Sheli Sheli ndio zinakuwa na hela nyingi, kwa sababu pale Sheli pale ndio mahitaji mengi yanapatikana pale. Pale ndio panakuwa pana hela. Kaingia hiyo Sheli moja pale maeneo ya pale Gongo la Mboto. Kaingia kwenye hiyo Sheli. Kaingia mpaka mule. Kaingia ndani kabisa wanapohifadhi hifadhi hela, wanapoweka wale wauzaji wauzaji wao pale kwenye nini pale. Wanao hela zikijaa si kiasi chao wanajua wenyewe. Wanaingia kule wanaenda kuweka kwenye draw. Nikaingia pale. Nikamkuta jamaa pale anaweka zake hela, mwingine anahesabu hesabu, anazipiga na barabendi, anazihifadhi nini. Yeye mwangalia anavyofanya, nimemwangalia yeye hata kuniona, anioni. Sasa nikajifikiria mimi ujue katika maisha yangu yani mazoea ya wizi wizi. Niko sina sasa kitu kama kile pale kile ukifanya kinaonekana kama vile inaonekana. Kumbe sionekani. Sasa nikajifikiria, nikasema bwana potelea pote. Mimi ngoja nijaribu, nikionekana nitabidi niwaambie binadamu wenzangu kama watanielewa, wanielewe, kama hawatonielewa basi ikabidi nijikate tamaa za kimaisha sasa pale. Nikachukua pale hela pale nyingi tu. Nikachukua mkononi. Sasa nilipochukua zile hela, yule jamaa yupo mule mule ndani ujue. Nimechukua hela endelea kuhesabu hesabu hela zingine hizi. Sasa nilipochukua zile hela, cha kutamaki sasa nilichokuwa nashangaa. Nikichukua zile hela nikishika mkononi nikitaka kutoka nazo nje, mlango nilioingilia siuoni. Yaani naona ukuta tu, miukuta tu.
Huoni mlango?
Siuoni mlango kutokea yani.
Kwa nini?
Ndio nilichokuwa nashangaa, si kwa sababu ya zile hela, sijui mwenyewe aliweka kinga yake anajua yeye pale. Yaani mlango kutokea siuoni. Ikabidi sasa zile hela nizirudishe. Nikizirudisha zile hela, mlango kutokea nauona. Nikasema hapa pabaya hapa. Sasa ngoja hapa nitoke hapa. Nikatoka nikazura zura. Nikaenda sheli nyingine sasa. Sasa hiyo sheli nyingine hiyo nilivyoingia, kwa nilifanikiwa kutoka na hela pale. Nikatoka.
Ulichukua kama kiasi gani?
Da! Ila ilikuwa kidogo nyingi nyingi pale. Kama milioni 5 hivi. Sasa pale kabisa safari yangu sasa pale. Nikasema safari yangu mimi nianzie wapi hapa? Niende kule kule kwa mganga kule. Nikafanikiwa, nikaenda mpaka kule kijijini kule. Nikaenda kwa yule mganga, nikamwonyesha zile hela. Mganga akaniuliza, kwa hiyo mahitaji yako wewe ya hela unaona wewe yanakutosha au yanakutosha hayo? Nikamwambia ndio, hayo yananitosha. Yanakutosha? Yananitosha. Akaniambia sasa mdogo wangu, wewe umerogwa, yani wewe umetupiwa jini pale pale kwenye biashara zako yani. Sio wazazi wako wala sio mambo ya kimila wala nini. Yani pale pale kijijini, yani pale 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 kwenye sokoni pale. Wafanya biashara mwenzako, sema kunitajia kwa jina kwa sababu aliona kama vile tutajenga bifu, kwa sababu mtu ulioteseka kwa hali yapo hiyo, hapo kutajia jina kwa sisi vijana bwana, nikirudi lazima nitamfanyia kitu kibaya na mimi ile akunitajia jina yeye, niambia pale sokoni kuna mfanya biashara mwenzio amekuchezea pale. Yaani wewe umetupiwa jini hilo hapo hilo. Jini kivuli. Jini kivuli eh. Sasa mimi pale nilikuwa na shauku sana ya kupona. Sasa nikamwambia bwana mganga, mimi nataka nipone. Mganga ananiambia mimi nige milioni hizi. Nige milioni 2 tu. Milioni 2 eh. Nikampa milioni 2 ya kwanza. Nikamwambia bwana nigee tiba hiyo nataka nipone. Sasa mganga akaniambia mimi tiba nakugea, tukaenda tukawa tunaenda makaburini. Tunalala makaburini na mganga ni. Makaburini kabisa. Vile nilivyokuwa naekewa yale vile yani nilivyokuwa naekewa zile ndala zile. Na mimi naenda kwenye kaburi lilojengwa kama vile nalala vile vile yani. Kama nilivyokuwa naekewa mimi vile. Mganga anaweka dawa dawa zake pale kweli. Naamka pale asubuhi vile vile yani. Tunarudi mpaka kule kwa mganga kule kwake kule. Anapika. Sema sasa yeye anapopika yeye sio vile vyakula. Kumbe hata vile vyakula ndivyo anakula vile. Ilikuwa sio chakula kile. Kile yani kukawa design ya madawa madawa amenikangia. Sasa mimi nikiangalia hivi naona kama chakula kimekatwa nusu. Kumbe kile sio chakula. Yani kile pale kwa mazingira sasa mimi ya kufunikwa sasa kile kivuli changu kile.
Kule town?
Kule town kule. Na yeye akanapika vile vile yani. Mimi yani nikiangalia mganga anavyopika kama chakula, lakini kumbe kwa sio chakula. Kumbe mwenyewe zile dawa dawa. Anambia ni wewe ndio wanakufanyia hivi. Akasema kweli. Akaambia sasa naye kula hiki chakula hiki. Nikala kile chakula, tukatoka mida saa 9 usiku. Tukaenda njia panda pale. Mganga ongea maneno yake pale, maneno yake. Akaniambiaje? Sasa wewe hapa si upo Morogoro. Wewe huwezi ukaja kuonekana hapa Morogoro. Inabidi hapa leo alfajiri uondoke. Imani naye sina hapo, sijajua kama nitaonekana au sionekani hapo. Yaani hapa ukitoka hapa Morogoro nenda hadi sehemu moja Temeke pale pale. Temeke pale kuna sehemu magorofani kama unapapata. Nenda hadi pale magorofani pale. Pale wanapaki pikipiki pale. Fika pale, simama pale, simama kwa muda kadhaa, muongeleshe mtu uone kama hatakusikia au hatakuona. Nikaona hapa hii itakuwa kweli au uongo. Mganga ananiambia mimi nakupa 100%, yaani lazima upone. Kama hujapona rudi. Kama sijapona nirudi tena kwake. Kweli bwana. Wazazi wangu muda huo washangaika hangaika sasa hapo. Hiyo inakaribia kuisha wiki hiyo. Wiki hiyo inakaribia kuisha. Nikapanda gari nikaenda mpaka mjini. Nikaenda mpaka pale aliponiambia mganga, nikafika mpaka pale. Wakati huo mganga sasa nilichoona mimi msaada wake ananisaidia yule, ikabidi na zile hela zenyewe zote nikamwachia mimi, nikachukua 100,000 tu ya kunisaidia mwenyewe mahitaji yangu. Kodi zangu mpaka pale. Kafika pale nikakaa. Kuna mganga atakuwa ananiongopea nini yule. Nimekaa kweli. Kweli bwana, ikafika mida ya saa 6 6 hivi pale mchana.
Mchana au usiku?
Mida saa 6 6 nikamwita boda boda pale. Akaja mpaka pale, nikamwambia bwana boda boda, mimi nataka nielekee maeneo ya Taa Nyekundu. Yule boda boda kweli kaniona. Nikaongea naye vizuri. Yaani pale sasa nitotoka pale ndo nikaanza kuonekana sana binadamu wenzangu. Nikarudi mpaka pale nilipokuwa nimepanga.
Wananidadisi dadisi pale ilikuwaje kuwaje, kenda nimsimulia ni story hapa kwa kusema ukweli. Hakuna mtu alikuwa anaamini yani. Yaani hakuna mtu alikuwa anaamini, yani anafikiri uongo kwa sababu ilikuwa kitu cha wiki moja ilikuwa yani imesha wiki moja ni mimi ndio nijihangaikia hangaikia hivi yani ndugu mheshimiwa yani hapo.
Mama alisemaje baada ya kukuona kwa mara ya kwanza?
Mama alishangaa, mamangu mwenyewe mpaka alizimia yani kwanza. Alizimia kabisa, sema tulibezi sana na baba wa kambo. Baba wa kambo. Nikamsimulia mama, akaniambia zile basi hiyo biashara itakuwa haikufai. Acha biashara, fanya biashara nyingine. Lakini kwenye masuala ya hela hela mama akaniambia nisipende kusimulia simulia sana story ya watu. Mimi ndo alivyonishawishi, yani alivyonishauri ndo hivyo, nisipende kuhadisia hadisia sana watu. Kwa sababu inaweza ikaniweka hatiani.
Yeah.
Isimulizi yani mtu anaweza kaona ile kama mazingira fulani mtu anaanza kuona udogo hajapitia maisha magumu nini, ndo mpaka leo hii unakuta nimekuja huku kijijini. Kwa sababu mazingira yale pale yale mama alinishauri nisipende kuhadisia hadisia watu.
Okay.